Akiongea wilayani Korogwe mkoani Tanga wakati akifunga mafunzo ya kitaifa ya madiwani na watendaji wa halmashauri za wilaya ambao alikuwa anafanyika katika kanda mbalimbali nchini, Mheshimiwa Mwanri amesema mafunzo haya yamelenga kuongeza uelewa kwa madiwani ili wajipange vizuri namna ya kusimamia fedha za serikali na kuhakikisha miradi ya maendeleo inayotekelezwa na halmashauri hizo kote nchini inalingana na thamani ya fedha zinazotolewa na serikali.
Msilelee hivi hapa, msikae hapa mnasema mtoto wa mjomba na nini na nini. Mtoto wa mjomba akishakula hela za halmashauri, mahali pake ni guard room, weka pale. Maneno yaliyosemwa na wabunge pale ni maneno mazito mazito, sio maneno ambayo anaweza kusema wewe unaambiwa mtu mzima pale unasikia unaambiwa maneno mazito namna ile, unatoka tu unasema ni jambo la kawaida. Nimekuja hapa kuwaleteni salamu za Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mizengo Pinda. Nimekuja hapa na waleteni salamu hapa za Mheshimiwa Hawa Ghasia na serikali na TAMISEMI yote. Enough is enough, amesema inatosha. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, wala msisubiri kuchukua hatua huko huko, chukua hatua. Na iambia Tanzania nzima huko huko. Usikae wala usikae unakaa unafikiria ngoja wewe njoo tuarifu tu. Mimi nimeshamkamata mwizi wangu nimemweka. Sisi tumesema kama tawala za mikoa na serikali za mitaa, ofisi ya waziri mkuu, tutayapa mazungumzo yaliyotokea bungeni safari hii thamani. Tutayapa mazungumzo yale, tutakwenda kutoa thamani, ndivyo tulivyosema. Sasa msije hapa mkaanza kutuomba omba, unajua huyu ni mtoto wa mjomba, unajua huyu ni mtoto wa shangazi, unajua huyu ni mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu haibi hela za halmashauri.
Naye naibu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu Alfayo Kidata amesema hatua hiyo itasaidia kuimarisha utendaji wa watumishi wa umma, lakini pia itasaidia kudhibiti matumizi ya fedha za serikali kwenye halmashauri ambazo baadhi zimekuwa zikilalamikiwa na wananchi.
Ni swala ambalo kwa kweli haliwafurahishi wananchi, kwa sababu mtu anapokosea mahala, kwa mfano kwenye halmashauri moja, anapohamishwa kwenye halmashauri nyingine, maana yake ni kwamba sisi serikali tunaridhia ile hali ya kama kulindana. Sasa tunataka tutoke kwenye huo mfumo, mtu ukiharibu hapo hapo ushughulikiwe hapo hapo.
Kutoka Korogwe mkoani Tanga ni Vedasto Msungu wa ITV.